Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi, bado sijaona. Pigia Yesu makofi, bado sijaona. Hebu mpe Yesu tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena, ongeza tena makofi, ongeza tena makofi, ongeza tena makofi, ongeza tena makofi. Ndio Bwana. Shika jirani yako na mkono mmoja, mwambie nakuombea katika jina la Yesu, Bwana akufungue. Usimwambie jirani yako kwa wivu. Wengine wana wivu kabisa, anamwangalia huku moyo unamuuma. Mwambie katika jina la Yesu, Bwana akufungue, akupe wepesi katika jina la Yesu, akupe wepesi wa kutembea katika nguvu zake. Mavazi yako yawe na nguvu ya Bwana, maneno yako yawe na nguvu ya Bwana, biashara yako iwe na nguvu ya Bwana, chakula chako kiwe na nguvu ya Bwana. Kwa jina la Yesu aliye hai, toka kwenye giza, toka kwenye giza, toka kwenye giza, toka kwenye mazoea, toka kwenye dini, kwa damu ya Yesu. Ondoka kwenye mfumo wa mazoea, kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana, pokea nguvu ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Uzima uwe ndani yako. Mbona wengine mnawaombea kwa uvivu jamani? Mwombee kwa nguvu. Kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, hata ukienda kwa waganga hakuna kulogwa bila maneno. Umeelewa? Unaelewa? Kazi ya neno ni kuumba. Mwambie nakutakia nguvu ya Bwana. Mshike vizuri, mwangalie, maana wengine hawaangalia, ni kama mmekosana ndio leo mtapatana. Mwangalie vizuri, mwambie wewe jirani, pokea nguvu ya Yesu. Uwepo wa Bwana uwe ndani yako na wingu la Bwana likukalie, akutendee wema siku zote Yesu, katika jina la Yesu. Mpe Yesu tena makofi. Ndio, mpe Yesu tena makofi, mpe Yesu tena makofi. Elewa, wanamsumbua, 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 yaani anakuta kila namna akitaka kuwahudumia wamejaa. Akaona dao ni ndogo, afanyeje? Anasema akaona vyombo viwili vimepaki pembeni, alafu wale wavuvi kando ya bahari, wale wavuvi wanaosha nyavu, wanaosha nyavu. Kwa kuwa Yesu ni Mungu, akatambua wanaosha nyavu za takataka, hawaoshi nyavu za kumshukuru Mungu. Maana yale masaa wangekuwa wanasafisha samaki. Sasa kama wanaosha nyavu, maana yake wamekesha na njaa. Bwana asifiwe. Sasa akaona vile vyombo vinaweza vikamfaa. Haleluya jamani, haleluya. Angalia kitu cha ajabu. Huu mstari wa pili anasema akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Tutaendelea mbele kidogo. Bwana asifiwe. Kumbuka mtazamaji wangu naye tutazama kwa njia ya YouTube, tuna kichwa kinachosema raha ya kumtumikia Mungu. Ndio somo tunaloendelea nalo katika wiki hii nzima, raha ya kumtumikia Mungu, kwamba kuna furaha kwa kila mtu anayemtumikia Mungu. Kama hana furaha, utumishi wake una mashaka. Hata kama tunapitia magumu, tunapitia shida, lakini Kristo akiwa ndani, zile shida hazituumizi kama tunavyozitazama. Hatumii kama wa mataifa. Watu wanapoona mauti kwetu sisi, pamoja na kuugua, tunaona furaha ndani.
Amen.
Sema amen katika jina la Yesu. Sema amen katika jina la Yesu. Sasa kuna kitu nataka ujifunze. Amen. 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 Nataka nikwambie, Bwana anapotaka kukuletea furaha, analeta furaha katika mazingira hayo hayo ulio nayo. Hata kama wewe unaona ni magumu, hayawezi kukutoa. Yeye akiamua kuja katika mazingira hayo hayo, anaweza kukupa furaha. Yale yaliyokuumiza yamekukatisha tamaa, ukifungua moyo wako kumpa yeye, ana nafasi ya kubadilisha yale mazingira ya kilio yakawa furaha. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Ngoja nikwambie. Ukiona mtu anapokea vingi, ujue alitoa. Jana nilikufundisha kitu kimoja. Nikasema Yesu anapotaka kuja kwako, na anapotaka kukufurahisha, na anapotaka kukubariki, na anapotaka aishi ndani yako, hawezi kukwambia kwamba mimi ni Kristo, angalia ninachofanya, angalia ninachofanya. Wakati mwingine hawezi kukuhubiria. Anachokifanya, anaonyesha nguvu zake kwako. Amen. Jamani, amen. Au anaachilia udhihirisho wa nguvu zake kwenye macho yako. Lakini ili aweze kuachilia kitu, panahitaji pawepo na connection. Madhabahu, sema madhabahu ya kupitisha mlango wa kwake. Angalia, unaweza kusema madhabahu inafanyaje? Kama mnakumbuka juzi niliwaambia hii ni mimbara, hii sio madhabahu. Na bahati mbaya sana wachungaji wengi wanawadanganyaga watu kwenye mimbara zao, wanasema ni madhabahu. Madhabahu ni kiunganishi kati ya Mungu na mtu, mahali ambapo mtu anaachilia ishara za maabudu. Maabudu yoyote yale yanadai sadaka. Madhabahu kazi yake, madhabahu sio za kuhubiri Injili. Madhabahu zenyewe zinadai sadaka. Bwana asifiwe. Ndio maana niliwaambia tunaweza tukaja ibadani, tukapitishiwa Injili, tukapitishiwa nyimbo, tukapitishiwa sifa, tukafanya kila tunachokifanya. Ukifika muda wa madhabahu unadai sadaka. Amen. Jamani, amen. Unaweza ukajifunza kwa Petro. Wewe angalia. Petro alikuwa hajavua samaki na anaosha nyavu zake. Yesu watu walikuwa wanamzonga kule, wanamzonga, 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 wanamzonga. Akaona haya ni mateso. Akaona kwa mbali kuna wavuvi wameweka vyombo viwili, alafu hao wametoka kwenye vile vyombo wanavua samaki na wanaosha nyavu. Akaenda akaingia kwenye chombo cha mmojawapo. Mmenielewa? Jamani, mmenielewa? Kuna kitu hapa hakijaelezwa kwamba Yesu anapoingia kwenye kile chombo, aidha aliomba au aliingia, lakini Biblia yenyewe inaeleza tu, inasema alipofika pale akaingia kwenye chombo kimojawapo katika vyombo vile viwili, na katika vile vyombo viwili, hicho chombo alichoingia, Biblia inasema kilikuwa ni cha Simoni ambaye anaitwa Petro. Sema amen. Jamani, sema amen. Alafu alipoingia akamhitaji mwenye chombo akipeleke mbali kidogo, kisikae mule upenuni. Hebu fikiria, mtu anakuja kwenye chombo chako, hiyo boti amekaa Lazaro, naomba isogeze kidogo pale katikati, nataka kuongea na watu wangu. Alafu haja kuomba. Biblia inasema Petro hakubisha. Sema Petro hakubisha. Alitoa ile sadaka, akakisogeza chombo kikaingia ndani ya bahari, akaendelea kuosha nyavu zake. Yesu akaanza kusema na wanamkutano. Petro anaosha nyavu, Yesu anaanga.
Anaendelea kuongea na watu, anaongea kuongea na watu, anaongea kuongea na watu. Yesu alipomaliza shughuli zake za kuongea na watu, anawafuata kina Petro, ndo wanakumuta nyavu, ndo wanataka wavae mavazi sasa ya kurudia nyumbani. Yesu anamwambia Petro, ndo hapa tunaendelea. Wewe msomee, nisiseme kwa kufafanua. Unaona mstari huu anasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashusha nyavu zenu mvue samaki. Iangalia maneno ya Petro. Petro anamwambia Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Sema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu. Mbona hamsemi hata kama hujapata leo, wewe semaga tu. Maana mliofanya toka asubuhi hamjauza mpo hapo. Sema tusipate kitu, lakini kwa neno lako. Sema lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Angalia, Petro anaenda kushusha nyavu, sio kwa akili yake, yeye ya kwake imesha goma, na anasema tumechoka usiku kucha na hatujapata kitu. Na ndio maana unakuta sisi hatuoshi samaki, tulikuwa tunaosha nyavu ili turudi nyumbani. Ni wewe tulipoazima chombo chetu hapo, tumekusubiri. Hapa kuna mambo mawili. Aidha Yesu aliazima chombo au alikodi. Unajua vile vyombo vinakodiwa. Umeelewa? Na ndio maana jana nikawaambia pole sana mnaofikiri Yesu alikuwa anatembelea magrubasi, mnaigiza. Pole sana mlio na dhana hiyo. Yesu alikuwa halagi ovyo ovyo, alikuwa anakula vyakula vizuri. Kuna samaki, kuna tusamaki, kuna tudagaa, lakini kuna baibai. Nayo ni aina ya samaki. Inakuaga kabisa, ni mifupa tu. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka ujifunza hapa katikati, pana sadaka. Umenielewa? Hapa katikati pana nguvu ya utajiri. Huwezi ukachukua chombo cha mtu alafu kumsimamisha muda na amechoka na ajara na anatamani arudi nyumbani. Lazima kilikuwepo kishawishi. Amen. Na Yesu hakuwaga dikteta, alikuwa hadhulumu watu. Hata kodi alikuwa analipa. Kuna watu wakifungua duka, kifungua kioski cha kwanza anakwepa ushuru. Mwambie jirani yako, acha kukwepa ushuru. Na mnakuwa waongo kwenye ushuru, sijauza kabisa. Kweli hujauza kabisa. Na mkiwaona wa ushuru mnawachukia. Kajifunze kwa Yesu. Alimpenda wa ushuru, aliacha wale wanaomfuatafuata. Unajua ungekaa na Yesu ungezira haraka. Bwana asifiwe. Yaani wewe fikiria umeshinda na mtu toka asubuhi, mnazunguka naye, mnajifanya mko karibu naye, alafu anamkuta mtu mnayemchukia kila siku anakamata kodi. Anasema wewe wokovu nyumbani kwako, shuka upesi twende tukale kwako. Lakini nyinyi mlioanza naye asubuhi mmejifanya hamnywi pombe. Anawaacha, anaenda na lilevi. Na ndio maana walimwambia rafiki wa wezi huyu, rafiki wa malaya huyu. Anapenda ni mwanamke ni malaya malaya. Mnajua ndio ilikuwa majina ya Yesu au mjasoma Biblia? Mbona mnijibu? Mmesoma Biblia? Anaambia rafiki wa wezi, rafiki wa makahaba. Nyewe mnasema nampenda Yesu wa Galilaya, labda ni mwingine. Huyu mwenyewe aliyemwambia Petro shusha nyavu zake, angekuja fanye kitu hapa, hakuna ambaye angebaki humu kanisani. Kila mtu anasema upumbavu mkubwa kabisa, tuendelee na mambo yetu. Siku moja alikaa na wazee wa kanisa na wachungaji, walikuwa wanakula tena, walikuwa kwenye nyumba ya mtaalamu mmoja. Akaja mwanamke wa Kirabuni, kahaba aliyekubuhu, Bwana asifiwe. Nyewe mnabusugi mdomo, yeye alienda kubusu miguu. Umeelewa? Alafu akakunjulia zile nywele zake ndefu, nyewe hamnazo. Akazichukua akaanza kufuta miguu ya Yesu. Alafu akaifuta, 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 akaibusu. Alipoibusu miguu ya Yesu, alafu akachukua mafuta akaanza kuipaka ile miguu. Bwana asifiwe. Mkimwona mchungaji wako huyo alafu mwanamke anamshika anatoka kichwani huko anaenda mpaka anashika miguu, alafu anambusu, mtasali tena huko? Unajua mnasema tunampenda Yesu, hakukujua alivyokuwa live. Yaani yule alikuwa kiboko, alikuwa anaenda kinyume kabisa na wakuu wa dini. Wewe kanisani kwako ukimwona kijana ametembea mara mbili na msichana barabarani, sasa hatuwaelewi nyendo zenu. Kaulizeni kwa Yesu. Sijasema mwe mnatembea ovyo. Msije mkasema baba ametoa ruhusa. Mimi nataka nikutafakarishe. Mwache ile dhana namna mnavyomtazama Yesu. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema njia zake hazichunguziki, atabaki kuitwa Mungu. Jamani, haleluya sana. Jamani, haleluya sana. Jamani, haleluya sana. Ninachotaka ujifunze hapa, hebu angalia. Unafikiri ni nguvu gani aliyoitumia kwa Petro? Alafu wavuvi wana hasira. Kawachokoze wavuvi, alafu siku ambayo hawajavua. Upanga wanajua kucheza. Sema upanga wanajua kuchezea. Ngumi wanajua kupiga. Na hawaamini kama mtu anaweza akawapiga. Mmoja wapo alikuwa Petro. Huyu huyu. Wewe angalia siku Yesu wanaenda kumkamata. Anasema na kwenda kukamata, na kukamata mimi nikiwepo labda kama sipo. Mvuvi anajiamini. Yesu akasema hamna Petro, wewe huwezi. Nikija kukamatwa hapa utanikana mara tatu. Akasema mzee, tutaona. Ndio utajua mimi nani. Bwana asifiwe. Yesu akamwambia toka wewe, rudi nyuma, wewe ni shetani, unapinga yaliyo mbele yangu. Moyoni akasema utaona, hata kama umesema mimi ni shetani, tutaonana siku hiyo. Waje wakukamata. Mwambie rafiki yako, namfahamu Petro wa kwenye Biblia au namuimba kwenye nyimbo tu? Unajua paka Petro akitembea kimvuli watu wanapona. Mtu anafikiri maisha yake alipita kawaida. Aliwahi bishana na Yesu mpaka Yesu akamwambia shetani, rudi nyuma. Umenielewa? Unanielewa? Lakini nani aliyekuwa mtu wa kwanza kutoa sadaka ya gari yake? Yesu hubiria pale. Hata kama sijavua, po wewe angalau uvue watu. Bwana asifiwe. Kamuulize kilichomkuta Petro walipofika wale wa kumkamata Yesu. Ndio utajua Petro hakuwa mwongo. Alivuta panga. Akasema hapa tuonane. Cha kwanza akamlamba mkuu wa mtu sikio pale pale. Watu wakarudi wakasema hakuna mtu kama Yesu. Akasema Petro, Petro, hii vita sio yenyewe niliyokuwa nakuhadisia. Ukiua hapa kwa upanga utauawa kwa upanga. Acha hii vita sio yenyewe. Sasa nikuulize, Petro alikuwa mwongo, alikuwa mkweli? Alipomwambia Bwana hakuna atakaye kukamata mbele yangu. Hata Yesu aliwaambia ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, walio wangu wangenipigania wala msingenishika. Mmoja wapo Petro. Nani angemgusa Petro? Mvuvi anayeingia hivi, mnajua wavuvi ni nusu mapepo. Hawaendaki na masuruali mle, wanakuwa uchi wakiingia baharini, ili wanyama wakiwaona wanaona wanakuwa wanyama. Nenda maziwani huko, tunguo twa ziwani tuko humu. Umenielewa? Akiingia ndani, kwa sababu ukienda na nguo ikitokea dhoruba, nguo zinaweza kukusababisha ukapotea. Wanakuwa uchi. Jamaa alishazoea kujizira kukaa kama mapepo. Alafu mnaenda kumchokoza mshike Yesu wake aliyemtoa kule alijaza samaki zilijaa. Akasema wewe nani afya tubaki maskini, alivuta upanga.
Na ndio maana ukimtazama Yesu kama mnavyomtazamaga kanisani kwenu, hamji kumkuta. Yeye hakai kwenye watu wanaoishi kwa mazoea, anakaa na watu wanaosikia sauti yake. Sema amen katika jina la Yesu. Jamani, sema amen katika jina la Yesu. Unajua unaweza ukakaa kanisani ukafikiri uko na Mungu, alafu haunaga. Wakati mwingine kwa kupata maelekezo kwa mchungaji ndio unajua tunaenda, hujawahi sikia sauti ya Mungu na ukafanya, alafu ukagundua ni ya Mungu na ukakuta kile ulichokiona kiko sahihi. Unajua watu wakiambiwaga aliyegawa bahari ya Shamu ndio tunayemwabudu, wanafikiri ni uongo. Bwana asifiwe. Nakwambia ukivaa nguvu ya Mungu. Na ndio maana juzi ile ilikuwa kati ya Jumanne Jumatano niliwaambia jambo hili kwamba Mungu akikaa ndani yako, hata eneo ulilo nalo wewe sio wa kuhamishwa. Wewe ndio unatakiwa kuhamisha watu. Yaani mtu akipakana na mtu aliye na nguvu ya Mungu, ukaage vizuri. Nikisha nyosha kwamba mpaka nitakaporusha jiwe ndio pango, mtahama tu. Nazungumza kitu ambacho nakifahamu na nimekifanya. Njoo pakana na mimi uone. Utaona. Hata kama umejenga gorofa, nakwambia Bwana Yesu, uje ulete sababu yoyote ile, akute hii nyumba iko mkononi mwako. Ukipona utatoa sadaka. Mwambie jirani yako, ukipona utatoa sadaka. Unajua shida watoto wa Mungu, hatuna ile nguvu. Sema hatuna ile nguvu. Na ndio maana tunateseka. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe sana. Watoto wa Yesu, haleluya, haleluya tena. Unaona Petro anachokizungumza, Simon anachokizungumza, anasema lakini kwa neno lako nitazishusha. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno. Sema walipata samaki wengi mno. Nyavu zao zikaanza kukatika. Mstari wa 7 unasema wakawapungia mkono wenzao, jamani, jamani, kimbieni njoni, wale wa chombo cha pili. Biblia inasema washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Wamealika na vya wenzao vimekuja navyo vinazama, samaki wamewazidi. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Angalia mstari wa 9 wa 8. Biblia inasema Simon Petro. Sasa hapa anatambulishwa kuwa alikuwa Petro. Kule kote walikuwa wanasema Simon. Maana wengine wanaposema Petro, Petro alikuwa hawaelewi. Anasema Biblia inasema mstari wa 8, Simon Petro alipoona hayo, sema alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Bwana, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi. Biblia inasema maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Hebu mwambie jirani yako, Bwana akushangaze na wewe. Mwambie kwa nguvu, Bwana acha uoga. Mwambie Bwana akushangaze na wewe. Mwambie kama alivyomshangaza Petro na Yakobo na wenzao na washirika wao, na wewe Bwana akushangaze, awashangaze na washirika wenzio kanisani kwako. Unajua mtu mmoja akipata nuru kanisani, hata washirika wenzake wanaweza wakapata nuru. Unaniambia kwa nini? Anaweza kusema baba mchungaji, hivi viti vinatuchosha.
Bwana amenibariki, wiki ijayo naleta viti vya plastiki huku kulingana na idadi ya Wakristo wenzangu. Kwa sababu ya baraka alizomshangaza Bwana, anawashangaza na wenzake wanaacha kukalia viti. Badala ya kukaa kwenye mabanzi. Mmekasirika hilo banzi tu. Mwambie Bwana akushangaze na wewe. Lakini angalia kitu cha ajabu. Kwa nini? Unajifunza nini kwa Petro? Kumbe ili ufike kwenye hatua za Mungu, cha kwanza lazima ukubali kuwasaidia watu hata kama hujui ni nani.
Amina.
Haleluya. Petro alipokuwa anampa Yesu chombo chake cha kuvulia samaki, azungumze na watu wake, maana yeye hakujua, wavuvi hawajuagi kuna mkutano wa Injili. Mnaelewa hiyo? Yeye alijua tusijue hao watu wana shida gani. Akaona huyu mtu anamsikiliza, akisema, akichukua, Bwana naomba nisogeze pale kidogo nitakulipa. Inawezekana Petro alikuwa anasubiri alipwe mshahara. Yesu kumbe ana mshahara ambayo haitoki benki, unayo kwenye mikono yako. Kuna watu wanategemea kazi zao eti. Haleluya. Jamani, haleluya. Kuna watu wanatazama kazi ya mwenzake kama ndo kazi inayoweza ikawasaidia. Unajua tuna kina mama wengine ndani, hata tukimwambia njoo tuombe hapa Bwana tufungue, utasikia katika jina la Yesu, Mungu mguse mume wangu awe na macho aanze kuona baraka za Bwana. Yaani akijiamini chenyewe. Yaani tuna wamama wa ajabu. Hata nikwambia njoo tuombe hapa, kila mtu jamani amuombe Mungu afanye jambo katika nyumba yake. Utakuta yeye amemshikilia mume wangu. Bwana muondoe hata kiburi ambacho hanisikiaji, hana mipango na mimi, hanishirikishi mipango. Kwa jina la Yesu hanishirikishe mipango. Una nini wewe cha kumshirikisha mipango? Petro aliwashirikisha wenzake, walikuwa na chombo. Mmenielewa? Hajanielewa. Petro aliyowashirikisha wenzake, Biblia inasema aliwaita washirika wenzake wenye chombo, hakuwaita wasio na vyombo. Sasa kuna watu, Yesu tusaidie, hii kanisa hili. Na ndio maana jana nimejisema sana kwamba wachungaji tunapotosha sana watu. Haleluya, watu wa Mungu. Na kuna watu wanafikiri wanafanya kazi ya Mungu, kumbe hawafanyi kabisa. Anasema Bwana amenibariki, nina washirika wengi. Una washirika wengi, una mizigo, hamna washirika mle, ni mizigo tu. Samani, msikasirike bwana nani. Sio kasa yani mchungaji ametutukana sasa sisi ni mizigo. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Hivi unanielewa? Unaniangalia nini? Nakwambia wewe. Si wewe wajina wangu bwana. Bwana asifiwe. Sio kama mmenielewa. Watu wazima mmenielewa? Si kila mwanamke uliyeolewa uliolewa kuru kavalishwe. No. Mungu alikuhurumia utatenda dhambi, akaamua kukupa mke ili upate nafasi ya kumtumikia Mungu kwa uhuru, usitende nini dhambi. Swala la kuvaa, swala la kutembea vizuri, swala la kula, swala la kusomesha watoto liko mikononi mwako. Msipotee, naongea na uhakika nachoongea. Hata Biblia inasema wazi, mwanamke mwenye hekima huenda kutafuta chakula chake mbali. Sasa sisi wanaume ndio tunaenda mbali. Sisi tukiendaga mbali lazima tuibiwe kule. Ndio shida tulio nayo. Sisi tulishindwa, tuliletewa mtu wa kutucontrol. Ukiniacha usilie. Mimi nawaambia mwanaume akienda hata mimi nimefanya kazi miaka karibu kama 20 kama sio 20 10 na kitu kwenye mastore. Bwana asifiwe. Nilikuwa naweza kupokea wateja kutoka Kenya, kutoka Dar es Salaam, kutoka Zambia, kutoka Zaire, kipindi kile tunaita Zaire, Kongo. Wanakuja wa maharage huku, walikuwa wanapenda sana maharage Kongo na nini. Lakini wao kwa sababu wanakuja hawawezi kununua ile mizigo, wanafika kwenye store. Kule kwenye store wanaingiza hela kwenye akaunti yangu. Umeelewa? Mizigo ikionekana ya shida pale, nachukua wamama, wanaume wanaenda mapolini. Nachukua hela zile ile wanaenda nazo polini. Bwana tutume hawa vijana, tutume hawa vijana, tutume hawa vijana. Kwa sababu nikiwatuma peke yangu wengine wanaweza kanikata. Umeelewa? Tukikubaliana naye tunawagawia, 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 tunawagawia. Wanaenda huko. Lakini mimi nikwambie, wanaume wakienda kule polini, akimkuta msichana anasahau kama zile hela ameazima, anaanza kusema kunywa soda moja pale dadangu. Lakini wakina dada wakienda kule polini, wanaangalia wakina kaka kwenye vioski. Anaenda mle, atakuwa anamchekesha, utaona dadangu umetoka Mbeya, kunywa soda moja hiyo. Wanaume tunaenda kwa wadada wa kule. Wakaka wa kule wanawanywesha wadada walioenda kunyumua. Sijawahi ona mwanamke akirudi polini amekatika. Waliokuwa wanakatika ni wanaume. Hata kama hajakatika anarudisha hela. Umeelewa? Nataka nikwambie kitabu cha nimeprove kabisa. Kwa nini? Mwanaume alishashindwa, ndio maana aliletewa msaidizi. Na ndio maana alipokuja Eva na alikuwa kuchuma matunda. Mlikuta alienda kuchuma matunda alikuwa Adam. Au Biblia za kwenu, unajua huku kuna watu wa mazimu. Inawezekana wamewafundisha kusoma Biblia, wao wanageuza zinaangalia chini. Inawezekana nyinyi mnageuza Biblia mnaposoma kama wale wanaopiga ngoma tukwala kwa Mesia. Kuchu kuchu kuchu. Wanavaa gorole alafu limsalaba lirefu linapitiliza mpaka huko. Unakuta wamepaukiwa miguu, wanatembea ndara zimetoboka. Wafuatilieni. Sasa hizi na sisi tumekuwa kama wale. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Tumekuwa na wimbi kubwa la wamama wengi ni wazembe. Hata nikianza kuuliza wewe unafanya kazi gani? Wewe unafanya kazi gani? Wewe unafanya kazi gani? Wewe utakuta hata zile mnazofanya ni waume zenu walianza. Waangalie, utafikiri hawapo. Bwana asifiwe. Unaweza kufikiri kwa nini wanaume hawapo hapa? Wafanye nini? Maana jioni wanatakiwa waache kesho. Semina wanatamani, lakini ana kajini ndani. Baba fulani sijaona mezani. Hebu tusonge mbele kidogo. Naona wamama hapa wamenuna, wanasema baba hapo hama. Haleluya watu wa Mungu. Jamani, haleluya watu wa Mungu. Biblia inazungumza wazi kwamba mwanamke anafanana na merikebu ya biashara. Merikebu ya biashara haikai. Inatoa vitu China, inaleta Dar es Salaam, inatoa, yani meli inaweza ikatoka China, itashusha mzigo Mombasa. Inakuja inashusha bandari ya Dar es Salaam, inaenda inashusha bandari ya Mtwara, inaenda inashusha bandari ya mzigo ya Msumbiji. Meli moja. Zile zilizo kubwa inapitiliza, inaenda mpaka South Africa. Ikianza kupakia mizigo inapakia South Africa, inakuja inapakia Mozambiki, inakuja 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 inakuja, alafu inaenda zingine zinaenda Uarabuni, zingine zinaenda wapi? Biblia inasema mwanamke aliye na hekima anafanana na merikebu la biashara. Na anayechagua nguo mume wake avae nini. Sasa nikiwauliza humu mama wangu mko humu. Huruma. Mwambie jirani yako kama huruma. Wali kuulize tu. Hivi umeolewa? Mliolewa nyosha mkono. Mliolewa Yesu amewapa waume. Maana kuna watu wanaomba maombi, Mungu awape waume. Haya, nawapa swali. Una mume wako ana suti ngapi? Wengine ni uniform. Usihesabu uniform za kanisa, zile sio suti. Zile unajua, sikiliza. Sijui mnakumbuka niliwaambia kuna vazi la kikahaba, kuna vazi la uniform. Yaani nguo hii ikishonwa kwenye kwaya inaitwa uniform. Mmenielewa? Jamani, mmenielewa? Jamani, mmenielewa? Kitambaa kile kile kikipelekwa kwa fundi kikashonwa, Kwa ajili ya wanachuo au kwa ajili ya wanafunzi wa sekondari, kinabadilishwa jina, kinaitwa uniform. Nikishona mimi wa kawaida, wala sio uniform, inaitwa nguo. Umeelewa? Wamama mlioko, mume wako ana suti ngapi? Kama kweli umeokoka, anazo ngapi? Na katika hizo kama zipo, umewahi husika kununua? Achana na ya kutuma, sababu yuko busy. Kuna suti ya kwako ulionunua? Bwana asifiwe. Naongea na watu. Bwana asifiwe. Naongea na watoto wa Yesu. Bwana asifiwe. Ukiona hakuna nguo yote mume wake anayeweza kuvaa kanisani uliohusika kununua kwa mapato yako, ujue humtumikii Mungu. Anza upya leo. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Naongea na watoto wa Yesu. Jamani, Bwana asifiwe. Mwanamke ukivaa suti yake aliyonunua, hataki kumwacha kanisani, anataka muongozane. Nawaambieni ukweli, mimi sina vaga. Mimi navaga. Mimi suti nyingi za kununua dukani, sifahamu ananunuaga wapi, anaendaga tu ndugu. Hizi za kushona anaamua mwenyewe. Saa zingine anakuta sema kile kitambaa kilishaenda kwa fundi, yeye hapa nguo imekuja. Bwana asifiwe. We mama we. Wenzio wanaomba, wanatamani wakuibiwe mwanaume, alafu unasema hujaweka mezani. Mwambie mwenzio zimo. Hivi subiri, ukiendekeza ovyo wengine watakugongea nyanya zako. Na sisi watu tutakuwa parefu. Mnajuaje nyie angalau nyie mpaka tuwateke, mara tukupe chipsi, mara tukupe hela. Tunafanya kazi kuteka mwanaume. Sisi hatutakwagi hata anaweza kavaa tu kaptura kako basi tunaanza kusaka. Unajua wanawake wanafikiri mwanaume anataka. Yaani hakuna mtu anayetaka kijinga kama mwanaume. Nyie mpaka umeingia kwangu nimeliwa. Mnaelewa kwa nini? Ninyi ni wa thamani, ninyi ni wa fedha. Ninyi kazi yenu ni kuwa na hela. Na ndio maana mwanaume aje kwako lazima aachilie hela kwa sababu wewe ni hela. Sasa huna. Wewe si mjinga. Ninawaambia mwanaume anaweza asile nyumbani mwake, asiende na mke wake hotelini hata siku moja. Lakini wadada anaweza kwenda nao mpaka Mbeya pazuri. Bwana asifiwe. Nawaambia ukweli. Unaweza ukala mboga mbaya nyumbani, lakini mwanaume yeye anakuchiti. Unasema siku hizi baba fulani halagi sana. Halagi. Anapokuja alisha balance. Yaani hapo kwako ni kutia tiki tu ili usijisikie vibaya na mangujani yako hayo. Nashangaa mwenzie anazidi kuwa mweupe. Nasema yaani baba fulani ila ana mwili mzuri wapendwa, unashuhudia na kanisani. Ninachomshukuru Mungu, mume wangu Mungu anamtunza. Hata kama tunapitia magumu namuona ananenepa vizuri. Wala hapitiagi magumu, mwenye magumu ni wewe. Naona kijiji hiki ndio kinachohusika sana. Mbona moyo unakuja kuja? Jamani, mpe Yesu makofi kama mnanielewa. Hatuwezi kuwa na akina dada maboya kanisani. Wadada wanaojua kucheza step tu na kushona uniform. Hatuwataki. Uniform yenyewe umebishana na mume wako kwa shida. Ulimdai kama kodi. Alafu nategemea nguo ije mwilini imtukuze Mungu. Yaani kila ukisimama kuimba, shetani anamwambia Mungu huwezi kumbariki ule kwa sababu alimsema vibaya mume wake. Mpaka mume alitoa kwa hasira. Alafu umeenda kushona nguo ya hasira. Unashangaa tangu mmevaa uniform hiyo, mnagombana kanisani, wanasema kwaya siku Hizi haieleweki. Kumbe kuna lijitu limevaa uniform ya hasira. Mkivaa hiyo uniform tu hata kanisani hawaoni. Mimi nawaambia sikilizeni, ukiona mnaimba kanisani mpaka mnamaliza dakika 10, hakuna mtu aliyenyanyuka kwenda kupeleka sadaka kwenye chombo kumshukuru Mungu kwa ajili ya uimbaji wenu. Ninyi wote ni waongo. Mlikuwa kudanganya pale. Mnadanga. Mnadanganya hata madhabahuni waangalie. Sasa sisi hatudangi. Mnafanya nini madhabahuni pale? Mnasema uongo. Jamani Bwana asifiwe. Jamani Bwana asifiwe. Mwambie Bwana, jamani Bwana asifiwe. Tuna wadada hatari sana kanisani. Na ndio maana tunawakiana tamaa, tumejaa uzinzi, tumejaa nini, tunaimba step vizuri. Na kwaya ina jina zuri. Mmeandika na la Kiingereza, mmeona Kiswahili hapana. Praise and worship team. Wakimaliza kupraise mazoezi unakuta wako wawili wawili. Hivi mmewahi fuatilia kwa nini praise inapenda kuimba na giza? Unaweza ukaikuta praise inayofanya mazoezi saa 7, saa 8, zinasubiri kwaya zingine zote ziondoke. Nawauliza, mimi Mungu, kama sio kwenu hapa Iyunga wapi hapa Moravian, kafuate kwingine. Mimi si nimeona. Na ndio maana unakuta mtu anaimba, analia na mchozi, anajaribu kuigiza, anasinzia na kusinzia. Nyinyi mnafikiri amesinzia mbele za Bwana, kumbe anamuonyesha nanili. Mwambie nanili. Alafu naye anaomba, oya mwanangu, umeshuka. Chechi nzima imetetemeka. Hawazungumzagi hata Kiswahili chechi. Kumbe mgonga kengele tu madhabahuni kwa Mungu. Gongo jongo gongo gongo jongo. Nyinyi mnafikiri alikuwa ameimba. Na ndio maana tu praise twingi hatuolewi. Si tunadanganya? Tutapataje kibali kwa Mungu? Ole wenu mlioko kwenye praise kama mbadiliki leo. Fuatilia, fuatilia. Siku hizi makanisani kumekuwa na kanisa lingine lisilofahamika linaitwa Praise and Worship Team. Yaani mchungaji linakuwepo kanisani unaweza ukafikiri ni la kwako. Saa zingine unakuja ibadani unakuta halipo. Wanasema tulikuwa mahali na kongamano. Wana makongamano yao. Alafu hayajawahi fanyikaga mchana, ni night. Wanaimba vijana humo, wamevaa suruali, wamevaa tumini, wanaenda humo wanagonga, wanarudi tena. Wanakuja wanazimia pale, wanagonga huko, wanarudi tena. Yesu yupo, anawaona tu. Na ndio maana makanisa mengi sasa hivi yamelewa. Ile nguvu ya Mungu haipo kanisani. Kwa nini? Wanaosimama madhabahuni wakoje? Wamedanga, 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 wanakuja kudangisha na kanisa. Mimi niwaambieni, angalieni makongamano ya uimbaji mengi yanafanyikaga mchana. Na hawaweki taa zinazowaka kama hii. Wanaweka yale yanayofanya hivi, yanawachia kidogo wapumziane, yanarudi tena. Ndio vijana unakuta wanaimba Mungu, wanajifanya wanafanya hivi. Leo namna gani jamani? Kama mimi ni mwongo, nendeni muone kama wanaweka taa kama hizi. Hawaweki. Wanaweka yale yanayogeuka. Maana watu walioko mle ni kugeuzana. Kama mnafikiri mwongo, nendeni washeni TV muangalie. Angalia mavazi yao tu. Unajua hutaki uulize mtu, ndio maana nimekuambia mavazi yote yako sawa, lakini sio kila vazi linakufaa wewe. Kama angalia yule aliyetoka analia pale anaanzisha, akishatoka akienda kupumzika kule, kaangalia. Usanii ni mwingi kanisani.
Na ndio maana kanisa limepigika total. Na ile ni miradi ya watu alafu watu hawajui. Fuatilieni. Wakristo wetu wana wao, wana wana. Wadada siku hizi anaanzisha. Wanampa 2000, wanampa 5000. Ameacha kufanya kazi. Wenzake wanaenda China kujumua, wenzake wanaenda Dar es Salaam, wenzake wanaenda Kenya, wenzake wanaenda kulima maharage. Yeye yuko studio. Bana, Mungu mkuu. Anasema wananilipa. Jiulize, huyu mtu wanampa 2000, 3000, 4000. Kodi ya nyumba ya chumba anachokaa 100,000. Ni nani anayelipa zingine?
Amina. Haya sasa.
Na ndio maana mnaweza kukawa na kwaya inaimba vizuri, inaimba vizuri. Ikifika muda wa kurekodi, unakuta mwalimu ameleta sio wengine wametoka wapi, vichwa viko kule juu. Yaani nyinyi mnaoteseka kanisani kila siku, ikifika pale pa kurekodi mnachukuliwa show, alafu mpelekwe duniani, wanakuja kuanzishia hata mchungaji unashangaa, hujawahi muona mtu kanisani, unakuta ndio yuko mbele. Na ndio maana huwezi ukakuta kwenye recording zao siku hizi wanashirikisha wachungaji. Ni mwongo mchungaji? Nakuta hata mchungaji kwa sababu tutakuwa baba tuna nini, wewe tuombe tu, wewe tuombe tu, wewe tuombe tu. Zamani kokote, hata kama wakiwa wanaenda kurekodi, wa kwanza kusimama mbele alikuwa anakuwa mchungaji, anatambulisha kundi lililoko nyuma yake. Bwana asifiwe. Siku hizi unakuta paka kiongozi wa kwaya hajui ni nani atakayeanzisha wimbo. Unakuta kamekuja ka kidada fulani kakuta. Haleluya. Unajiuliza hata kitu ajifunza ni wapi? Unakuta anaimba wimbo wenu kuliko wenyeji. Anakofundishwa yuko wapi? Na kuna kwaya na kwaika. Mwambie mwenzio, kwaya na kwaika. Naomba muwe makini sana. Yaani kanisa limeibiwa, kanisa limeibiwa. Na ndio maana hata nyimbo tunazoimba ni za ajabu ajabu. Zamani huyu Mkristo aje paka kaimbe kanisani kwako mchungaji, hawezi kaja madhabahuni kwako hujajua ametoka wapi. Siku hizi nenda makanisani, hata mchungaji ajue unapita, ubarikiwe sana baba. Haleluya, no, no, no. Mchungaji naye unaona naye anashangilia. Kaliko kanapoanzisha hajawahi kaona. Sikilizeni saa hizi mpaka watu wa upande wa pili wanakuja kuimba kanisani. Ukiangalia safu ya wanamuziki hamna aliye na nywele hapa, zimebaki hapa tu.
Amina.
Ndio wanaotengenezea muziki ili muimbe Roho Mtakatifu. Twendeni kama mtamuona. Utakachokuwa unaambulia mchungaji ni tumimba, tujukuu fulani kajioza mwenyewe bila taratibu za kanisa. Alafu wazee hao tena unakuta baada ya wiki mbili fulani aliyejioza anamwomba amrudie bwana wake. Sasa sijui mchungaji na mimi sielewage umrudiage wapi sijui. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio kazi tulio nayo makanisani sasa hivi. Nini? Watu wamekuwa wavivu kanisani, hawawezi kufanya kazi za kwao, hawajitambui, hawajui nafasi zao. Wakina dada wanaolewa kwa ajili ya kwenda, anawaza kuvalishwa, anawaza kupewa hela, anawaza kwamba mume wake yani atakununulia gari, hana hata pikipiki, hata baisikeli hana. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua anazipenda ndoa zingine. Vijana wanatakiwa wawe na maandalizi. Yaani kuna kijana leo tulikuwa na harusi. Mzee wa kanisa akasimama akasema, kijana wangu, nimekubali kwa nini umechelewa. Nilikuwa nafikiri unaliwa na madumadu, unaliwa na tunutu, unaliwa na nini. Akazungumza mzee wa kanisa, kumbe kuna kitu ulikuwa unatengeneza. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kijana kajenga nyumba yake, kafanya kila kitu na nini, ndo anaenda kuanza maisha. Wewe unapanga mtoto wa kwanza anaenda form 4, unapanga. Anaenda chuo kikuu, ndo huko ndo umeamua uweke slope. Alafu unakuja kuleta sadaka ya shukrani, Bwana ametenda slope.
Kuna mahali Mungu anasema waongo hao sio mimi. Sikilizeni, Mungu akiachilia baraka zake. Sema Mungu akiachilia baraka zake, chombo kinajaa, kinajaa na cha jirani, na majirani wanaona kwamba kweli mwenzetu ana baraka. Una baraka kwako tu, baraka gani? Unajua Mungu akikuinua, ile mali ulio nayo inasukuma na kanisa, inasukuma na mchungaji. Yaani itakiinuliwa moja kanisani, hata mchungaji anabadilika kuvaa. Umeelewa? Hata mchungaji anabadilika namna ya kula. Hata mahali pa kulala mchungaji panabadilika. Umeelewa? Wakitokea wamama wawili watatu wakabadilika kanisani, utaona naye mama mchungaji ameanza kwenda saluni, ameanza kuwa mweupe mweupe, anamwambia mama, haya yanayogandisha vumbi, tupo tulaini huku vumbi haishiki mama yetu. Oh, mwambie sawa hiyo. Sasa washirika wenyewe wanataka waongee kwa mama. Nifike hapo hapo nisiende mbali. Mmejua nataka niende wapi. Lakini alishatuambia steward pale wanagongea. Okay, ngoja niende kwenye pointi zangu sasa tuende tumalize. Anasema hivi. Mungu anapoingia kwako, cha kwanza kama Mungu yuko ndani, nimeongea jana, huachilia udhihirisho wa nguvu yake kwanza. Haleluya. Hatangulizi kuambia watu okoka, anatangulia kuwatambulisha yeye ni nani, ili aweze kumtoa Petro kwenye uvuvi wa samaki. Alimuonyesha nguvu alionayo. Ile nguvu iliyomtambulisha Petro ilimuonyesha Petro, naweza kukubadilisha wewe, naweza kubadilisha chombo chako, naweza kubadilisha na majirani zako. Ukija upande wangu, hata kama hamkuvua, mtavua. Si kama mnanielewa? Si kama mnanielewa watoto wa Yesu? Ukisema nina Yesu ndani, maana yake hata watu wengine wanaweza kula baraka zako. Watu hawawezi kula baraka zako. Wewe hujaokoka, anza na moja. Situtishe kwa kuimba kwako hapa. Kuokoka sio kusema tu, ni pamoja na maisha mazima. Nikisema nimeokoka haitoshi. Watu wanataka wayaone matunda ya urokole. Kwa nini watu hawawezi kuongezeka kanisani na kwenye pombe kuna nguvu zaidi? Kule kuzuri, waambie wenzio kule kuzuri. Kule hata kama huna hela utakunywa. Mchungaji, kama umewahi kunywa mapema, hili neno la uongo hili. Walevi, hasa wale wa Kimalila wale, sio Wasafa, wana uwezo wa kutumia mlija wao ule wa kunywa pombe ile ya kienyeji mpaka takumi. Umeelewa? Wakiingia mle ndani hawaendi kununua, wanaenda kwa wenzao walioipasha, anaonja kwanza, akishaiona ladha na anasema pima lita 3. Umeelewa? Ameshagongea nyanya kwanza kwenye lifwefwe lile la mwenza. Lifwefwe sijui, lifwefwe sijui. Vyovyote vile, si ndio? Unaelewa hicho? Hebu wewe fikiria. Mtu akienda kule nje kama ameshindwa kula, wakinunua kitimoto wakisha kula kulewa, hali peke yake. Wa kwanza ni wadada ndio wanaoitwa. Wamama mliowahi lewa, punga mkono, mliowahi kunywa huko mwanzo. Mlevi anaweza kala tunaita mishikaki peke yake. Hawalaki zile za wanakula zile twa kukatwa twingi twingi. Umesikia? Alafu anaita, kama umekuja na mke wako, huna kitu ataka, mama fulani njoo uonje mama, hamwiti mume. Kwa nini? Wamama wana nguvu. Wakikaa mahali, hata kama una hela zako utatoa. Sasa shetani alishajua ni watu gani waliopewa nguvu ya kushika uchumi, ni wanawake. Umeelewa? Ukiingia kanisani anakupiga upofu. Usishike hela. Na niwaambieni, mimi niko hapa ni mchungaji. Kwa makanisa yote mimi niliyotembea na kuongoza, bahati nzuri nimeyafahamu.
Ukisikia watu wamefanya vitu vikubwa kwa mchungaji, asilimia kubwa ni akina mama. Yaani mchungaji ukilikuta kanisa ambalo akina mama wana hela, unajua mama anaweza akamnunulia mchungaji gari wala hana shida, lakini huyu wanahisabati hapa. Umenielewa? Kwa nini Mungu aliamua wanawake wawe na hela ndio washikilie uchumi? Wanawake wana huruma. Kwa nini? Kila mtu unayemuona duniani amepita kwenye tumbo lao, wanafahamu maumivu ya wanadamu. Wanaume hawajuagi. Sasa angalia shetani anachokifanya kanisani, anawapiga upofu wanawake kanisani, anawaagiza na wachungaji washindilie muhuri wa kuonyesha wanawake wanahitaji kutunzwa, hawataki kutunza. Unakuta mchungaji amesimama mbele anasema, mwanangu, unamuona mtoto wa watu alivyo mzuri, hajaja kwaka na kovu, hakikisha nakula vizuri, hakikisha navaa vizuri, hivi alivyokuja uongeze uzuri. Umeelewa? Usikii mchungaji anamwambia, we msichana we, umemwona mtoto wa watu huyu, alikuwa anateseka, alikuwa anakula magetoni, alikuwa anakula barabarani, hana hela, umekuja mfalme kamlishe. Umeona, mchungaji mwenyewe anabariki baraka zisiende kwa mwanaume, kwa mwanamke ziende kwa mwanaume. Sasa ndo kanisa lote limeelewa. Jamani, tuko hapa. Biblia imesema wazi, mwanamke mwenye hekima nyumba yake inajengwa, mwanamke mpumbavu nyumba yake inafanya nini? Inabomolewa. Iko wazi kabisa. Mwanamke mwenye hekima mume wake hata akitoka katikati ya watu, kila mtu anajua huyu ni mume wa mtu. Hebu wewe twende uone mume wako kama anaweza akatoka pa watu. Saa zingine wanasema ni kitoto tu. Unajua wakati mwingine mume wake anaweza kapita hapa kadharauliwa kwa namna tu ya anavyovaa. Anavaa utafikiri wale mtikaji, yani. Pige pamba, weke tai, aweke koti, suti ya maana, mtandike suti ya 200,000, alafu kamchukulia four corner. Umeelewa? Alafu mpeleke saluni. Sio mandevu yameenda ovyo ovyo, mara mengine kule na zikae mahali pake. Kila mtu ana uwezo wa kupewa shikamoo, ila ni namna ya uvaaji. Vazi linaweza likakusababisha wakuite mwalimu, vazi linaweza kukusababisha wakuite mchungaji, vazi linaweza likakusababisha wakuite askofu. Maisha tu. Unaweza yani, unajua unaweza kukaa katikati ya wachungaji wenzio ukashangaa wewe ni mtu wa chini, alafu wenzio wamegeuza maneno, wameanza kukuita bishop. Bishop. Kumbe ule ubishop haujatokana na kanisa unalochunga nao, namna unavyovaa, namna unavyotokea, namna ulivyoingia pale. Kwa nini hatuwezi kutafuta hiki kitu? Kwa nini tumekipoteza? Kwa nini tumeshikilia vitu visivyo na uhai kanisani? Kwa nini shetani ametupa manyimbo na makwaya? Hajaturuhusu tushike hela. Kuna haja gani ya kuimba una hela? Biblia inasema mtumikieni Bwana kwa furaha. Hujala unafurahi. Hujanywa unafurahi. Muulize mwenzio, ulikunywa soda lini? Asubuhi hatunywagi soda, ni umaskini na ni ulimbukeni. Unakunywaje soda asubuhi? Asubuhi ni supu ya kuku, supu ya mbuzi, kachai. Kuna watu hata sukari hawana, lakini wanaimba kanisani. Hilo ni tatizo, lazima tushughulike nalo. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa Mungu anapokuja kwako, cha kwanza, ukitaka watu wamjue Mungu wako, lazima cha kwanza uonyeshe nguvu ya Mungu ilivyo. Mmenielewa? Jana nimewaambia Musa alitupa fimbo, Musa alileta vyura. Umeelewa? Musa aligeuza maji yakawa damu mji mzima. Hawakuelewa, akayachachusha yakaanza kuruka.
Mchungaji wako akupende? Naongea na wewe, hutaki nikupende? Hutaki nikupende? Unataka mchungaji wako akupende? Kapambane, peleka vitu nyumbani. Ukikohoa tu anaenda mlimani. Una kikohozi, we mchungaji anaacha kanisa lote yuko kusugua. Lazima jioni aishi kwa jina la Yesu. Kinachomsababisha aite ni sukari. Kinachomsababisha aite ni ada za watoto. Akitaka Mungu akwambie, wewe umeniita mimi niwe nakutumikia. Huyu ndiye anayesababisha niwe na uhuru, watoto wanasoma. Ziangalie sadaka zake. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua unaweza ukalazwa hospitalini, ukamaliza wiki mbili, ukarudi, hata mzee wa kanisa hajaja kukuona. Alafu ukasema kanisa linapendelea. Kanisa halijawahi pendelea, ila mtu mjinga anajipendelea. Kanisa lije, wewe nani kanisa? Nataka niwaambie ukweli, msije mkafikiri wachungaji wanapendelea. No. Kinachomsababisha mchungaji aje sio sura ya mtu, ni sadaka. Kilichomfuata Yesu aende kwa Petro, Petro alimpa chombo. Sikiliza, siku anaondoka, wengine wakina Yohana walikuwa wanaenda wanajipendekeza, wanasema Baba, siku ile ya ufalme nikakae kwa kulia kwako. Yesu akasema kwenda. Mwangalie Yesu. Akamwambia swala hilo ni la Mungu. Mnafikiri Petro angemuomba? Angemwambia sikilizeni, Petro alishapewa ile nafasi ya kina Yohana.
Mara 100.
Sijui kama mnaelewa, tulieni niwafundishe akili. Yohana ndio mwanafunzi aliyetambulikana kwenye dunia kuwa alipendwa na Yesu. Mnaelewa kitu hicho? Na Yohana alipojua Yesu anampenda akatumia ile tiketi. Baba, kule kwenye ufalme wako mimi na mdogo wangu mmoja kae kulia, mmoja kae kushoto. Anajua yeye ana thamani kuliko wale. Kumbe Yesu hafanyi kazi na mtu ambaye ni rafiki. Anafanya kazi na mtu anayegusa madhabahu ya Mungu. Mmoja wapo alikuwa Petro. Kwanza alijitoa kupambana kwa ajili ya Yesu. Mwili wake aliuachilia. Hata kama atamuua, amlinde Yesu. Alimsukuma Yesu nyuma, alivuta upanga. Yohana yuko pembeni. Mungu, msaidie Bwana wetu. Wenzio limeshika panga.
Wana usalama.
Mwana usalama huyo. Umeona? Yesu akajua huyu mtu ananipenda kuliko wengine. Ila tu hajajua vita ninayopambana ni vita ya rohoni. Umeelewa? Ndio maana Yesu akamwambia Simon Petro, yuko dakika za mwisho sasa, kasha anamaliza. Wanipenda? Petro akasema nakupenda. Hujajua ulinikana. Akarudia mara ya pili, Simon Petro, wewe wanipenda? Asema ndio Bwana. Swali la tatu lile lile. Akapiga mahesabu. Hapa.
Rudia vile.
Akasema Bwana, wewe wajua kwamba nakupenda ama sikupendi. Mimi niko wazi kwako. Udhaifu wangu, mapungufu yangu, kushindwa kwangu, wakati mwingine nimekukwaza, wakati mwingine nimekurudisha nyuma, wakati mwingine nimepinga kusudi la Mungu, lakini sio kwamba nilikuwa sikupendi. Ule upendo ulipitiliza kiwango chako kujua wewe, mimi ni kidogo, wewe wajua. Akamwambia chunga kanisa. Manake funguo za kufungua watu naondoka naziacha kwako. Na ndio maana Petro lilikufa kifo kinachofanana na Yesu. Kafuatilia. Litandikwa kweli kweli, lakini lilikuwa haliwezi kuachia. Bwana asifiwe sana. Yesu alipoingia ndani, Petro aliacha kutumia ubabe wa ngumi. Aliacha kutumia mavazi ya wavuvi. Alianza kutumia silaha ya Kristo. Siku nguvu ya Bwana imeshuka, walikuwa wamejificha. Yule aliyewaambia, nani anawaambia mimi tulikuwa na Yesu, tokeni zenu hapa. Alitoka nje akasema, mimi ndo niliyeshika upanga. Yule mliyemkataa ameketi kwenye kiti cha enzi cha ufalme, amefufuka. Nampenda Petro. Yaani Petro, Yesu akiingia ndani alikuwa haogopagi kufa.
Mmenielewa? Unafikiri kwa nini siku ile Petro alimkana Yesu? Biblia inasema giza liliingia. Yesu mwenyewe alikabidhi. Akasema hii ni saa ya uovu. Sema saa ya uovu. Na ndio maana Petro alikuwa hawezi kupigana vita tena vya roho. Lakini saa ya uovu ilipopita, Petro yule aliyekataa mara tatu, Biblia inasema ndiye aliyekuwa wa kwanza kuambia watu. Nani kawaambia tumelewa? Tunalewaje sisi wavuvi? Wavuvi wameelewa asubuhi. Wavuvi asubuhi wanatoka kuvua. Ni muda wa kazi, tunaleweje? Nguvu ya Mungu, yule Yesu mliyemkataa amefufuka. Huyo ndio Petro. Sema ameni, ameni. Sema ameni, ameni. Unajifunza nini kwa Petro na kwa Musa? Musa ndugu yake walimkataa. Mnaelewa? Ndugu zake walimwambia Musa, nani amekuweka uwe mhukumu kati yetu na ndugu zetu? Wewe muuaji tu wewe. Unataka kutuweka mlivyo wa Misri jana. Lakini unajiuliza, yule aliyemkimbia Farao, Mungu alipoingia ndani mwake, aliingia kwa Farao kifua mbele. Kwa nini? Bwana akiwa upande wako, hakuna silaha itakayoinuka juu yako. Hata kama walitamka kwa watakuua, hawawezi kukuua. Dawa moja, badilisha mfumo wa kufikiri. Acha uzembe. Hela unazo, maisha unayo, ni uzembe tu. Mmejiendekeza wadada, mnazunguka zunguka tu mtaani. Wewe angalia huko barabarani, angalia na wanavyopetuka. Wanaenda kule chini. Watatu. Hivi panda soko wanapenda kuzunguka hapo? Kwa mtu mwenye ufahamu. Hivi mtu mwenye ufahamu unaweza kuweka biashara hapo kategemea utanunua gari? Vinginevyo Bwana awe ameruhusu. Umeelewa? Changamkeni warokole, acheni uzembe. Tumepoteza nafasi zetu. Kwa Mungu anachokitaka kwako kwanza, ili uweze kusababisha watu wakabadilika hapa kanisani, ni wewe kubadilisha maisha yako yabadilike. Umenielewa? Uwezo wa kusema kwako ubadilike, uwezo wa kutenda kwako ubadilike, lakini lazima ruhusu Mungu aingie ndani, nguvu za Mungu zianze kuonekana kwako. Nguvu za Mungu hazionekane, wewe ni mlevi tu. Hata kama mtanichukia, kwani mimi nafikiri naogopaga kuchukiwa? Tumeliaibisha kanisa miaka mingi, yatosha. Sema yatosha. Lazima tufanye mapinduzi. Wewe dada anaimba, vijana wa kiume mtaani wana uwezo wa kumsogelea, oya vipi dada? Anasema safi. Wanapata ujasiri gani wa kukwambia oya dada? Wewe ni oya wewe? Hilo neno tu oya, something, kuna kitu kimepungua. Kuna kitu hakiko sawa. Unatakiwa mdada ukitoka kuimba, ukipita katikati ile nguvu ulio nayo, unasikia jamaa anapita mtumishi wa Bwana. Shikamoo dada. Wanasahau kama ni mdogo wao. Kichwa yake hapa imelipa. Oya. Wewe oya we. Oya dada, vipi dada yetu? Na unasema wananiheshimu wameona nimeimba. Safi. Wewe ni oya. Mwambie mwenzio wewe ni oya. Hakuna kukaa na umaskini ni dhambi. Hata ardhi tunayokaa itatuhukumu sisi kuwa ni wakosa. Ardhi tu tunayoikalia hii itatuhukumu kwamba sisi ni wakosa. Tuliikalia bure na tuliidhalilisha. Watu ni wazembe. Yaani mtakienda kulima, unakuta mama ameenda amelima kadogo tu hapa, kananyauka, maji yako hapa ni kiuno kinaniuma. Hicho kiuno kinakuuma unafanyia nini? Wewe huoni saizi watoto wana miaka 20, 30, ameolewa na miaka 35, tayari kiuno kinamuuma. Lakini hawa bibi wa enzi zile wanapiga tu kazi kama nyinyi. Nyie kupiga miayo tu. Unatamani nyama. Yaani mimi nashangaga. Unakuta mtu kabisa ana akili na anasali kanisani, hajapanga, amejenga kwake, anatamani nyama ya kuku. Wewe hujarogwa.
Hana kuku.
Yaani kuku za kula nyumbani mwako huna. Yaani mchungaji akija unahangaika kwenda kutafuta kilo kule. Mimi huyu siku hizi tunagombana, naambia tunakuja, ila sitaki nyama ya ng'ombe. Sijakwambia, sema mchungaji wanataka kuchanga. Nasema mimi nilimwambia si wanachanga nini? Wewe una kuku. Nataka kula ya kwako. Yaani nakuja tu na mtu mmoja dereva ndio unahangaika kuku na changisha kanisa, ni umaskini mkubwa huo. Unakuta wazee wa kanisa nao wako kujadili, wanajadili bajeti ya mchungaji anakuja Jumapili. Meliwa nyie.
Mmoja.
Huko ni kuliwa.
Mchungaji mmoja.
Ndio. Nonya mbili. Shida iko wapi? Kuna ambao wajala nyumbani, akija mchungaji ndio wanataka wote wale pale. Hakuna hiyo. Bwana asifiwe. Wanaokula na machungaji ni makuhani tu. Wale watendakazi na wewe. Mda mnataka mle kanisani kila siku. Ila kanisa letu kula ni namba moja, sawa. Sijasema mwache kula. Lakini mnakula kwa namna gani? Mnakula chakula cha uvivu. Umenielewa? Mnachangishwa. Chakula cha kuchangishwa ni cha uvivu. Chakula cha kuchangishwa sio sadaka. Chakula cha kuchangisha ni cha kimashetani. Na ndio maana hata michawi inachanga. Mmekula na kutoa watu matumbo yako hivi.
Amina.
Unafikiri yote yaliyoko kanisani yako salama, mengine ni mibunduki.
Kazia.
Na ilishakuja kwa ajili ya kazi hiyo. Mchungaji, sio waliookoka wote wamekuja kanisa. Wengine wametumwa kwa ajili ya kuharibu kazi yako. Unafundisha watu wabadilike. Hata hapa yako wanaozuia. Unafikiri na moyo kweli huyu mzee nani ndugu yetu amehudhuria kweli. Kumbe
Anakuapia.
haleluya.
Amina.
Yaani bajeti ya mchungaji watu wanajadili. Aibu. Jamani niwaambieni aibu. Jana ilikuwa sijui ni leo. Ni jana nimeambia jamani wazungu wanakuja Jumapili. Wamesema jioni watakula kwa mtu. Nani atakwenda kualisha? Na kutoa watu jasho limeanza kutoka. Anaangalia kwake hata kiti cha kukalisha mzungu hana. Walijitokeza watu wawili tu. Nina watu 30 kwenye hilo baraza. Wawili tu wakasema waje kwangu. Nilikuwa nimepanic, nisema hivi. Mpaka mke wangu ananiambia usiende kutangaza. Kwa kila mtu akinyosha mkono utafanyaje? Wana nguvu ya kupokea wazungu. Alafu mngejua ni wasome menyi wazungu. Yaani watu waoga tu. Sikiliza. Unaweza ukafikiri utalisha vitu vikubwa sana.
Wanakula vya kawaida.
Yaani wanakula tena tu akijinga. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza mwelekezaji anasema
Meni.
anayeelekeza namna ya kula. Tengeneza chakula kidogo tu. Aina tofauti tofauti tu, chips kidogo, tuwali kidogo, kaugali kidogo, tumayai kidogo, kama watakuwa na kasali kidogo, mkate kidogo. Yaani bajeti haiwezi kufika hata 20,000. Hawana muda na kuku. Lakini Bwana asifiwe. Yaani wewe angalia, mimi nimekaa saa hizi kanisani hapa ni mwaka wa 3 sasa. Sijawahi pata mwaliko wa mtu kwamba mchungaji, leo tuna chakula cha jioni nyumbani kwetu. Tunatamani tule na mchungaji, familia yangu, watoto wamekuja. Wakijitahidi kuja, wanakuja ni waombee. Nataka niwaonyeshe aina ya kanisa tulilo nalo. Mmenielewa? Sikilizeni, mnawaona wafanyabiashara wakubwa, akija RPC mpya, kila mtu anaenda kivyake ofisini. Mzee, ukija hapa Mbeya Mimi ndo naitwa Dorcas Investment. Mimi ndo mwenyewe, kwa sababu jina lililoandikwa kule ni la kike. Mimi ndo kampuni ya Dorcas Investment. Tunauza magari, tunauza pikipiki. Ofisi yetu iko Sokoine, ofisi yetu nyingine iko Mwanjelwa, ofisi yetu iko Mbalizi. Baba, nimeona nije nikusalimie kwa sababu ninyi ndio mnaotulinda. Umeelewa? Alafu anavuta mkwanja wa milioni 1 anamwacha RPC pale. Hawa ni wa mataifa. Anabadilishwa mkuu wa mkoa, anaenda. Ana mimi hapa ndo naitwa Nuru Investment, au mimi ndo naitwa Nuru Group. Wale watu wanaojihusisha na uuzaji wa matairi na matubu na vipodozi. Ofisi yetu moja iko Mwanjelwa, ofisi yetu moja iko hapo chini karibu na soko Matola, soko la zamani. Ofisi yetu nyingine iko Uyole, lakini tuna magodauni kadha wa kadha, mengine yako Uyole, mengine yako Mbalizi. Pale Mbalizi stendi tuna ofisi yetu kadogo ka utambulisho, tunashughulika pia na udalali wa kusafirisha mizigo kutoka Dar tukitumia kampuni inayoitwa fulani. Nimeona nije nikutambulishe mzee, unaweza ukawa unahitaji wadau wa kukusapoti kwenye kazi, usije ukahangaika. Mimi ndo naitwa Nuru Investment. Anavuta mkwanja, anamwachia mzee milioni 5. Huyu anaitwa mkuu wa mkoa. Wanamwambia mzee, wamekamata gari ya Nuru Investment imegonga mtu pikipiki, alafu yule mtu amekufa. Unasikia? Anasikia pale mkuu wa mkoa anapiga kwa RPC, umesikia hiyo shida iliyoko Mlima Iwambi? Hiyo gari naomba katengeneza amani nzuri, ni mtu wetu. Samani, msije mkafikiri ndo wanaofanya. Mimi nafundisha mahusiano ya nini? Ya sadaka. Umeelewa? Sikiliza, yule mkuu wa mkoa sio kwamba anampendelea. Huyu mtu alipokuwa anakuja rais, walikuwa wanahangaika budget, alitoa milioni 30. Umeelewa? Ili waweze kupokea wageni. Alitoa hiki, alitoa hiki. Anaanza kuwaza. Hivyo akiwekwa ndani, anapokuja waziri mkuu nani atamsaidia? Kafanya kila namna, hata kama kesi yake ni kubwa, basi tumsaidie kulipa ili biashara zake ziwe. Kaondoeni ile gari haraka pale. Haleluya. Sikiliza, sio kwamba yule mtu anafanya rushwa, no. Kinachosababisha pale ni ile nguvu ya sadaka aliyoitoa. Yule ndiye aliyekaa kwenye kiti cha mkoa. Umeelewa? Kiti ni madhabahu, inahitaji sadaka. Mnanielewa? Jamani, mnanielewa? Mizigo imekwama Dar es Salaam, anaambia mzee, unaweza ukanisaidia haraka haraka, mizigo yangu ameishikilia Dar es Salaam, nimelipa dokumenti zote hizi, lakini napata usumbufu. Ananyanyua kwa wakuu wa bandari, jamani, mimi ni mkuu wa mkoa wa Mbeya, huyu mtu ndiye anayetubeba. Tulikuwa na shida ya daraja mahali fulani, wananchi walikuwa wanateseka sana, tumelijenga kwa bilioni 1, lakini alituchangia nusu ya gharama. Hivyo hiyo mizigo yake inapochelewa, tukiwa na shida, wananchi watapata shida. Hebu msaidieni haraka, fanye biashara zake kwa wepesi, ili tukiwa na shida anatuchangia. Angalia, kinachosababisha mzigo kutoka bandarini sio kwamba ni rushwa, no. Ile sadaka yake inaokoa mpaka maskini. Mchungaji wetu anajua kuomba, amewahi kuomba? Kuna story tu ya kwamba yana akiomba watu wanafunguka. Wewe umewahi funguka? Bwana asifiwe watoto wa Yesu. Naongea na watoto wa Yesu. Bwana asifiwe watoto wa Yesu. Kwa unakuja kugundua pamoja na ule utambulisho wa nguvu ya Mungu, kilichosababisha Petro afahamike ndiye aliyekuwa mtu wa kwanza wakati Yesu anaitwa wanafunzi wake aliyetoa sadaka. Umeelewa? Angalia siku ile anapita anamkuta Zakayo, anakusanya wanafunzi. Zakayo anamwambia Bwana, kwa kuwa umeniona mimi mtu mfupi, mtu anayechukiwa na watu, mtu anayedharauliwa na watu, Hata watu hawataki, wakiniona wanatemea mate, litoza ushuru hilo linatunyanyasa sokoni. Wewe mfalme wa mbingu na nchi umenitazama sasa. Kila niliyemwibia tamrudishia mara mbili. Unaona toba imeanza hapo. Umeelewa? Unanielewa? Unanielewa? Kuanzia leo nitafanya kazi kwa haki, sitaibia watu. Manake nini? Yesu akiingia ndani mwako lazima zile tabia za kwanza ziondoke. Watu wengi tuko humu, wewe ndio shahidi, una tule twa zamani tupo, tabia twa zamani tunatusumbua. Bado unakaa na simu ndani, unachochati usiku, wakati mwingine unasalimia watu wengine, lakini ndani yake hata kama hujafanya kitu una ajenda mbovu nyuma. Wadada mnanielewa hapo? Wadada mnanielewa hapo? Wadada mnanielewa hapo? Petro anafanya kile, alitoa sadaka akampa Bwana chombo, akahubiria watu. Baada ya chombo chake kufanya kazi, ndipo Yesu anamwambia sasa na wewe upate mshahara, rusheni tena nyavu zenu kule ndani, shukeni kilindini mkavue samaki. Wanasema tumejichosha, ila kwa neno lako ngoja tukafanye. Wanaenda kule wanavua samaki. Baada ya kuvua samaki, nguvu ya Mungu ilipita kwenye samaki. Sema, nguvu ya Mungu ilipita kwenye samaki.
Nguvu ya Mungu ilipita.
Yesu hakuambia mimi ni nani. Alionyesha nguvu aliyonayo. Walipoiona ile nguvu, Petro akajua hakika huyu Mungu yuko ndani, mwanadamu hawezi kufanya kitu. Biblia inasema Petro bila kuuliza wewe ni nani, alienda alipiga magoti. Alisema, Bwana, umenibariki, umenipa chakula, umelea watoto wangu, lakini nakuomba ondoka kwangu, mimi sifai, ni mwenye dhambi. Sio, unanielewa? Watoto wa Yesu, unanielewa? Angalia sisi, Bwana anapitisha wapi baraka? Tuko kanisani tuna hasira, acha kabisa. Yaani mtu anaweza kaja kuimba kanisani, lakini nyumbani amemtukana mume wake. Mume wake amelala na viatu, anasigana huku ndani. Badilisha. Hivyo ndio vimsumari vilivyoko ndani ndio vilivyokufunga. Nataka nikuhakikishie, baraka ya Mungu haiji kwa kuimba. Baraka ya Mungu inakuja kwa kumruhusu kukaa ndani Yesu. Unakubali kuwa mjinga. Angalia Petro, pamoja na ujasiri wake wote, pamoja na kuheshimika na wenzake kwamba yeye ni mwongoza vyombo kwa ujasiri, anaenda anapiga magoti. Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Sema, Yesu, mimi ni mwenye dhambi,
Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unirehemu.
naomba unirehemu. Nimetumika katika hali ya udhaifu
Nimetumika katika hali ya udhaifu na uzembe mkubwa, natamani kuanza upya.
na uzembe mkubwa, natamani kuanza upya. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Lakini jambo la pili, la tatu, lililofanya Petro aonekane ana nguvu na anafaa kuachiliwa baraka zote na funguo za kufungua wenzake ni imani aliyokuwa nayo ya utambuzi, kujua Yesu ni nani. Siku moja Yesu amewalisha watu mikate na samaki wakashiba. Biblia inasema wanaume walikuwa 5,000. Kama wanaume walikuwa 5,000, maana wanawake walikuwa 25. Umeelewa? Kwa hesabu za kawaida, penye mkusanyiko wa watu wengi, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kama wanaume walilishwa 5,000, maana yake idadi ya wanawake ilishindwa kuhesabika. Inawezekana walikuwa 25 au 30,000. Haleluya. Jamani, haleluya. Na kesho tena ile baraka ikatapakaa mji mzima. Washikaji, sihangaike. Kuna Jesus huko. Ukishamsikiliza tu mikate unarudi nayo mpaka nyumbani. Ya nini tuhangaike huko? Wakakusanyika wengi mara tatu ya jana. Yesu akamwambia, safi sana, mmekuja mnataka mle na mkate. Sasa leo tunabadilisha. Ili mshibe vizuri lazima mule mwili wangu. Halafu mkisha kula mwili wangu, mtachana kidole hiki, mtachanganya kwenye maji, hamtakunywa tena divai. Mtakula mwili wangu, mtakuwa mnakunywa na damu yangu. Wakaanza kwanza, ila kweli huyo wa mazingaombwe. Wengine wenye kile kinani cha haraka wakakumbuka nyama za jana. Hey, zile hazikuwa samaki. Kweli ni samaki mingi tulikula wote.
Na wanafunzi wakaanza kusema, washikaji, huyu mkuu wetu huyu, tutauawa bure. Wengine wakataka waungane na wale watu warudi. Yesu akawaona, akasema, na nyinyi mnataka kuondoka? Wakasimama, liangalie Petro, likaondoka tatu. Bwana, twende kwa nani? Kwako ndiko kwenye maneno ya uzima. Tule mwili wako tutakoma hivyo hivyo, maana samaki zinajaga kule. Nikienda kule tena nikaanza kuvua samaki na kesha hamna, mimi sitoki.
Amen.
Unaona, Yesu anaonyesha Petro ana nguvu.
Amen.
Yesu anaenda kuuawa, Petro anasema Bwana wetu hautakufa, tutapambana mpaka tuone uko salama.
Amen.
Umenielewa? Yesu ameshafufuka, Roho Mtakatifu amekuja. Petro yule anakuwa wa kwanza. Yesu hajafa, yuko hai. Wengine wote wanajificha. Lenyewe ndio lilikuwa la kwanza kujitokeza. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu hataki haya maisha ya kuimba, tunaimba kanisani inatusaidia nini? Tumekutana wenye dhambi watu, tumekutana wenye njaa watu, ndio maana tunadanganyana. Unaweza mwana wa Mungu, hajaweza hata chochote kwako. Ni uhai tu aliokupa kwa neema. Lakini tangu amekuita nini ulichozalisha? Makanisa yanatia huruma, wachungaji wanatia huruma. Tumefika mahali wachungaji nalala popolini kwa sababu Wakristo hawaelewi chochote. Sisi ilikuwa ni wa kuombea tu. Sasa wanangu wafe njaa kwa sababu ya watu hawaelewi. Nenda kulima. Alafu tunaanza kusema huyu mchungaji hakaliko ofisini. Nitakula ofisi. Unajua watu wengi akili hawana. Hapa hapa mnavyoniona nachemka hapa, hapa ni mchungaji. Nikiingia pale nyumbani wananiambia baba, mafuta yameisha.
Kazi. Shuleni.
Ubiri watu wameokoka, wao hicho hawajui. Wanachotaka mafuta.
Yameisha.
Mwambie mwenzio mafuta.
Yameisha.
Wanangu, naomba, natamani kuona hasa mabinti. Moyo unaniuma sana vidada vinavyoendesha magari kule barabarani. Moyo unaniuma. Unajua, nisikilizeni, msifikiri nilikuwa nawapa jana ushuhuda. Msifikiri unaweza ukakaa kiregerege. Unajua usipoiruhusu akili yako, unaweza ukasema huna akili, huna hela. Nina binti mmoja pale. Ni mtu wa Mwanza huko. Bwana asifiwe. Ameanza biashara akiwa chuoni. Ameletwa huko, alikuwa anasoma mambo ya udaktari. Sio kwamba ametoroka chuoni, no. Amesoma amemaliza. Lakini leo ana duka kubwa pale Sido, hajarudi Mwanza. Yeye alikuwa anasoma huko anazungusha biashara. Anasoma huko anazungusha funguo. Anasoma huko anazungusha funguo. Wakimpa hela ya kula, hali anabeba nguo. Akienda shuleni akitoka anamwonyesha mwenzake kaburauzi. Kanafanana na mwili wako wewe mweupe, atakutoa. Alafu mashabiki wanakuja sasa, hey, dada fulani usiache hiyo. Usiache dada. Mimi nakuchangia na buku. Mdada watu huyo ngwengwengwe 5,000 ameshatoa pale. Jamaa ameshapata riziki. Kumbe aka amechukua 3,000 tu. Ameenda Manjero akapata 4,000 juu. Wewe umekaa nyumbani sema mtaji sina baba fulani, Mungu msaidie afunguke. Funguka wewe kwanza ndo nitafunguka. Na mimi mama yangu aliliaga anaponizaa. Oh, wanaume wanauma wanapozaa. Wamama, mimi mwongo. Oh, kamuulize mama aliyezaa mtoto la kiume. Linauma leba litoto la kiume. Naomba wamama wote toeni, acheni uzembe. Mimi niwaambie, mama akisimamia hela hazijawahi potea ndani. Mama akiwa makini kwenye chakula, hutasikia njaa. Nawaambiaga kweli, hata hao Wakristo wangu ni washahidi. Sisi Wamalimu tukileta mahindi nyumbani yakifika tu, wewe ndo unaanza kuomba mama fulani tuuze. Ila shambani ulikuwa unakesha wewe. Bwana asifiwe. Ukiona mwanaume anaingia kwenye begi, ujue nyumba hiyo ina laana.
Amen.
Bwana asifiwe. Mama fulani tunahitaji tuuze mahindi, tunataka tufanye jambo moja mbili tatu. Basi tafuta wateja. Si ndio? Mwambie mwenzio, si ndio?
Kuna wamama humu wanaishi kwa kipimo, mwanaume anaenda kuangalia gunia. Ulichota kweli debe moja? Ukiona hiyo hali hiyo uko nyumbani mwako, wewe mwanamke umeliwa. Na huyo mwanaume ana haki, wewe ni zembe. Mwanamke anayefanya kazi, mwanaume hawezi kumuuliza maneno kama hayo. Na wewe unaumia. Yesu, baba mchungaji, usinione tuta mapito. Mwambie mwenzio mapito. Napitia baba. Eleza, eleza mchungaji, mwanangu usiogope, usilie. Eleza tu. Nashindwa hata kueleza. Yesu, Yesu. Sasa mchungaji kama sio mwelewa anaanza, kwa jina la Yesu, baba shughulika na ndoa yako. Mimi sishughulikani. Nakwambia kama unalia, nenda, ukiacha kulia na kuja. Mimi ndo naambia. Ukiacha kulia mdada, ndipo wanawake wengi wenye uchungu waongo wanatesa waume zao kweli kweli. Mwambie mwenzio kweli kweli. Kanavyolia hapo ofisini unaweza ukafikiri ndivyo kalivyo. Kumbe kanaongea usiku kucha utafikiri ndio filia filia. Ndio mwanaume amechoka na kelele ngwa. Nitaenda kwa mtu wewe, nenda. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Dada mmoja alikuwa anamtesa mwanaume. Hii ni story ya haki ya wazi kabisa. Alikuwa anamsumbua baba wa watu, anamtesa, hataki kupika, hataki kufanya nini, mfanyakazi ndiye anayefanya. Anapika, anaosha, anafua nguo za mwanaume, anafanya nini, anafanya nini, anafanya nini. Alafu mama akija anamjibu ovyo. Kale kafanya kazi akasema pole baba.
Lazima nyang'anye.
Mmenielewa? Yaani faraja ilikuwa kwa yule binti. Alafu yule binti akianza kutukanwa, binti anaanza kulia. Yaani mama ni mkali, analia. Hata akiangalia na unalia lia nini? Katoto kwa watu kanaenda chumbani. Mungu msaidie babangu. Kwa sababu kanaona huyu baba ndiye aliyeokoa maisha yake. Baba anaanza kuona tule machozi. Kumbe kuna wanawake wanalia. Kumbe kuna wake hawakubali kutukanwa, eh? Nenda msibani nyumbani. Kanapeleka na maji, baba, ukaoge babangu. Umeshaelewa nakotaka kwenda sasa. Nifikiri hamuelewi. Bwana asifiwe. Hii ni story halisi tena kwa Mkristo mwenzetu. Alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anafanya hivyo. Akienda nyumbani kwao, anakoita kwa mamangu, na mama mjinga anakaa nalo wiki mbili tatu mpaka mwezi. Kale kausigero kanafua, kananyosha, kanafanya nini, kanafanya nini, baba kaumwa. Kakahangaika naye, kakahangaika naye. Anapiga simu nataka kuja kesho kutwa. Kale katoto kwa watu, baba ameenda hospitalini, kanaenda naye. Kanamuuguza, kanafanya nini. Sasa angalia, imefika hatua baba amezidiwa. Umeelewa? Mke hajaja. Baba anatakiwa abadilishwe nguo. Mtoto hata anaogopa, anaangalia huko. Mwanaume amenyamaza kwa sababu anaogopa. Alafu amemsaidia, amepona, amemaliza. Baadaye anakuja mke wake akafoka foka, akafoka foka, akamwangalia. Acha niende kutendea nini zangu. Akaoga, kapiga wanja, kaosha makucha yale marefu ya kubandika wanja. Ukiona li mwanamke linavaa makucha mapya, ujiulizage tujuage tabu hii. Wewe ni bibi harusi wewe. Akaondoka. Yule binti analia, mwanaume akasema njoo. Akamwambia kwanza leo usilie, akamkumbatia. Usilie. Wewe nimegundua ndo mwanamke wa kukaa na wewe. Akampoza, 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 akamwambia tulia. Mtoto akatulia, akaacha kulia. Mama ameenda Kisangiti, atakuja saa 3. Anafoka, umepiga akijaiva. Nashangaa mwanaume anasema sitaki, mwambie akijaiva, pika cha kwako. Hajakaa sawa, kofi. Unanipiga mimi kwa ajili ya hicho kisichana? Nitaenda kwa mchungaji. Nenda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Baba akaanza kumbembeleza binti, naomba nikuoe, huyu sio mwanamke mjini hili. Wakaanza kubembelezana wenye shida. Binti alitoka kwao, hamna chakula. Huyu baba anamfanya ishi. Na nyumbani kwao wanaendelea, mamake anaishi vizuri kwa ajili ya huyu baba. Umeelewa? Lakini sasa unaona anachonifanyia huyu mama. Binti anasema mimi siwezi baba, siwezi. Sasa basi na mimi sitaki niyaone machozi yako. Ni afadhali usiwepo hapa, nitafute mfanyakazi kabisa atakayekuwa anajibisana na yule. Kwa sababu mimi nimefika mahali nakupenda na naumia kwa ajili yako. Kwa nini wewe naona machozi yako kila wakati? Binti akitaka aondoke anakumbuka nyumbani hawatamuelewa. Ni kweli huyo ndio msaada wake. Wakaanza shughuli. Wameendelea, wameendelea. Yule anarudi anafoka. Yule anarudi anafoka. Yule anarudi anafoka. Siku moja akatandikwa, akapigwa. Sasa ndo utaona anaenda kwa mchungaji. Huyo anaenda kwa mchungaji. Baba mchungaji yule sio mwanaume. Tena naimba na kwaya. Hafai kabisa. Umuonee na uongozi. Amenipiga, angalia, angalia mikono hii, angalia mikono hii. Mimi baba nimepigwa, baba mchungaji. Baadaye akaanza kulia. Mchungaji hasira zikamshika. Kwa nini fulani apige mke wake? Akapiga simu. Fulani njoo haraka kanisani. Jamaa likashika kale kadada, twende. Twende, twende, twende. Huyo ka akaenda naye. Umekuja na kimalaya chako. Akasema wewe usiseme, huyu sio malaya. Baba mchungaji, kuanzia leo kanisani kwako uongozi nimeacha, hiki nimeacha. Waambie wazee wa kanisa wanitangaze Jumapili, nimeshajitenga. Huyu saa hizi ndio mke wangu. Naondoka naye, na wewe nimekuachia ile nyumba yako pale. Naenda kubeba vya kwangu na huyu tunajua tunataka kwenda. Mchungaji baba fulani, hebu kaa vizuri. Usichukie hasira hiyo sasa. Anayenituliza ni huyu. Natukana ndani kama mbwa. Hata watoto wangu wakija hapa walishachoka na mama. Mpaka watoto wanatamani wampige mama. Sitaki kuona wanangu wanachukua rana. Huyu ndo mama yao na ndo wanayemtambua, na anayewalia, na anayewalesha, na anayewavalisha, na anayewafulia nguo, na anayewatunza kwa kila kitu. Hatukija nyumbani, mama wa watoto ni huyu. Huyo kama ni mke wako mchungaji, ubaki naye. Ila kama amekuja kulalamika, asikuchafulie tu mudi hapo. Baba mchungaji, nisamehe kwa haya. Sikupenda kukuumiza. Nimefika mwisho. Kama mbinguni watanikataa kwa sababu ya kumwoa huyu binti ambaye amenilea. Mchungaji, huyu mtoto nimeumwa, najialishia, sina uwezo wa kuvaa nguo, amenivua, amenifulia nguo, mke wangu yuko kwao. Kama alikuwa na uwezo wa kunitoa nguo zangu za ndani, anaenda kufua. Kilibaki nilikuwa mke wangu. Alafu namwambia mwenzio nimeumwa, nimelazwa hospitalini, nimerudi mpaka nilikuwa naoshwa. Anasema si kinakuosha, si kimtu chako. Nikaamua awe mtu wangu kweli kweli. Bwana asifiwe. Wamama, kwa nini mnafanya mambo ya kijinga kama haya? Rudisha thamani yako, anza kutafuta. Kila mama aliyeko hapa, Mungu alishatenga bajeti ya uweza, ya nguvu, ya utajiri. Tumezembea. Mkitaka muamini hiki, nenda duka lolote lile wanalouza, na wafanyakazi ni wengi na wanauza sana. Kaangalie kama tajiri ameajiri wanaume. Nenda kwenye hoteli yoyote ile, wanasema hii hoteli wanalala watu wazima, wanalala watu wazuri, wanalala mawaziri. Kaangalie wafanyakazi kama ni wanaume. Nenda kwenye ndege wanaohudumia vizuri kama ni wanaume. Mwanaume utakuta ni rubani. Nenda kwenye duka lolote lile, kama tajiri amewaamini wafanyakazi, yule anayekaa kupokea hela pale kama ni mwanaume. Wanaume wengi wanapewa lishati fulani, ni koti refu, wanakuwa wanaenda store. Kwani mimi mwongo? Nenda kaangalia wafanyakazi wengi wanaume. Wanaume wengi wanashughulika na store. Wanaenda kule kule, wanaenda na magari, wanapakia hela zinaenda kulipa kwa kina dada. Kama nafikiri mwongo, wewe kafungue baa.
Uweke wanaohudumia wanaume kama utauza. Kwa nini wanawake wana nguvu? Kwa nini hiyo nguvu ya uweza msitumie kwenye nyumba zenu? Wale wanaofanya nje wanaiga tu. Hiyo nguvu tunayo, sisi tumejaza wanaume, mume anitunzi, tumejaa lawama, tunalalamika. Mlalamikaji hajawahi toboa.
Amina.
Kwenye maisha yako usione mtu ndo sababu, uone wewe ndo sababu. Wengi tunafikiri mwenzangu ndo sababu ya mimi kutokufanya. Sikiliza, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, kwa sura yetu. Mungu alimfanya mwanaume na mwanamke, aliwaumba. Akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa nini anasema zaa mkaongezeke? Kama wewe unafikiri Mungu aliamua uumbaji wa kumuumba mwanadamu akakalisha kwenye tumbo lako, wewe sio wa thamani wewe. Acheni kujidharau wanawake, mmepoteza heshima. Tunateseka kwa sababu nyinyi ni wazembe. Mmekaa tu kama golikipa anayesubiri dake. Wanaume wanachakarika mle, amekaa golini hata kama hawajaleta hadaki. Acheni kudaka. Nendeni kafanyeni kazi. Mama akipewa 10,000 hawezi kuharibu. Mimi mwanaume nikipewa 10,000 nikichenji, hata nikimkuta yule Nuru hapa ana uwezo wa kuniomba hela. Baba mchungaji, naomba 2,000. Naanza kujiuliza, mpaka ameniomba Nuru basi ana hela. Nachukua, naweza kumpa mke wangu, nimemwambia sina. Sisi ni mabwana huruma wasio na mahesabu. Mwanamke akibaki na change 9,000 zinaweza zikafika nyumbani. Wanaume nikishatoa 1,000 tu kwenye 10,000, hiyo haiwezi kufika kesho. Wanaume wenzangu, mimi ni mwongo? Na nataka niwaambie, kaangalie mtu yoyote yule ambaye utajiri wake unadumu. Umenielewa? Hata wakifa unakuta mali haipangauki, utagundua mwanamke alikuwa anafahamu ile biashara. Wanaume matajiri wengi ambao mke wake hakujua biashara, akifa kila kitu kinapotea naye. Hata kama yeye yuko hai atayumba mpaka atauza na viwanja. Acheni kujilemaza. Tunataka wanawake wazuri. Mwanamke ni mzuri akiwa na hela, hata sura zinabadilika. Mumekondeana kondeana tu. Mimi nawaambia, mama akiwa na hela hata sipooga huwa anapendeza. Hata vitoto anavyozaa, hata kama vinapua limekai, unakuta ule mpua wenzake shuleni wanataka kukaa naye. Maana yake ni mama anatoka kwenye nyumba nzuri. Kwa sababu tutoto twake tutakwenda saluni kwa wakati. Nywele zitakalishwa kwa wakati. Sio kama wewe mtoto nywele zinakunja zinakunja zinakunja, utafikiri rasi mwangalie. Na naongea na kina mama. Wamama wakiwa na hela vitoto vinavaa. Wamama hata humu ndani, hata kama vimevaa vimechafuka vikicheza pale, kitoto cha mama aliye na hela utakifahamu. Na ndio maana mwanamke akiwa na hela hata mtoto habebaki akizaa. Akiingia kanisani, dada nikupokee, dada nikupokee, dada nikupokee. Wewe wa kwako unakomaa naye mgongoni mpaka unainama. Umaskini mbaya. Kama unafikiri mimi Mungu badilisha system. Uwe na hela, mnasafiri, kuna hela. Umenielewa? Mnaenda kwenye kwaya, mdada watu na hela, unamsaidia mdada mwenzio, unamsaidia fulani, dada fulani. Umekosa dada. Umekosa nini? Hapana dada. Wewe umeendelea. Hii kwaya ndio mlionifundisha. Unamkatia shilingi 20,000. Unamkatia. Ukiwa na katoto unaweza mkatoka na safari hapa Dar es Salaam, wanakuletea kwa ajili ya kunyonyesha tu. Alafu wanakwambia dada bado hajanyonya. Wanataka wakae na mtoto, hawataki kupata shida, maana ni dada wa heshima.